Baada ya hapo, malezi aina ya pili ni malezi ya kiroho. Na tunaposema malezi ya kiroho, tuna maana ya maadili, malezi ya kimaadili. Moja ya tatizo kubwa sana la binadamu wa sasa ni kuporomoka na kuparaganyika kwa maadili. Tumeelewana vizuri eh? Moja ya tatizo kubwa sana la dunia ya sasa, kiasi hata ufumbuzi wake unachanganya watu vichwa, ni kuporomoka kwa maadili. Tunapozungumza maadili, tuna maana ni ule uwezo wa mwanadamu mwenyewe kuyaendea mambo mema na kuacha mambo mabaya, ndio inaitwa maadili. Maadili inatokana na neno uadilifu, wazungu wanaita ethics, morals. Moral ni ule uwezo wa mwanadamu wa kuendea mambo mema na mazuri na kuacha mambo machafu na maovu. Sasa jamii ikiwa binadamu ni rahisi kuyaendea mambo maovu na machafu na kuacha mambo mema na mazuri, tunasema kuna mmomonyoko na maporomoko ya maadili. Kuku anakula mayai yake. Na elimu ya sayansi inapokwenda, ndivyo mwanadamu hashughuliki tena na kuzilea roho za wanadamu. Malezi ya kiroho yamekufa, hakuna. Hakuna. Na roho sasa zinageuka, zinakuwa ni roho za wanyama zilizomo ndani ya miili ya wanadamu. Inna khalaqna al-insana fi ahsan taqwim, tumemuumba mwanadamu kwa umbo bora kabisa, zuri kabisa, lakini kwa sababu ya roho yake, ya nafsi yake, ya kuporomoka kwa maadili, thumma radadnahu asfala safilin. Malezi ya kiroho yamepotea kabisa. Na utaona ukiwakusanya wanadamu, unaanza kuziona roho, unaziona nafsi, roho za watu unaziona, hazionekani kwa macho, dalili na tabia na mwenendo unaona kwamba hawa ndio wale waitwao wanadamu waliokusudiwa kuwa makhalifa wa Allah. Unaziona roho za mtoto mdogo miaka 3, unaiona roho yake. Half time unatoka half time, unavitazama vitoto viko chekechea miaka 4, unatazama mtoto anapokwenda kwa mtoto mwenzake, anamnyang'anya biskuti, yule mtoto akikataa anapata buti. Unaona, miaka 4 unanipa biskuti unipi? Mimi sitaki. Hapa wewe nini sana ninyima sasi yake. Unaona, hii ni roho ipo tayari, imeanza kazi. Mtoto ana juisi yake kutoka kwao, kanywa kaweka hapa. Sasa anafungua mkebe wa vitumbua, sijui keki, anageuka juisi hamna. Kuna mtoto mdogo miaka 3 kaipitia fya, amekaa kule anainywa huko anacheka, namna alivyofanikiwa kuichukua mwenyewe hajui, anakunywa. Sasa wewe mwalimu umeona, ndo unamuita, mbona umemchukulia mtu? Sasa hiyo binadamu, I am sorry sir, I cannot repeat again.
Sore saa sore, lakini kamnyang'anya, kaiba miaka 3. Mtoto kapewa pesa na babake alete shule, kaziweka kwenye begi. Darasa la 4, mtoto analia, baba amenipa nije nilipie nini nini, niliziweka humo. Unapiga sachi darasa zima, unakuta mtoto darasa la 4 kapiga shilingi 7,000. Sachi kwenye begi hamna, sachi kwenye kompasi hamna. Mnasema mtavua nguo, unakuta zimeingizwa kwenye mkanda wa suruali. Mtoto kishachana kwa ndani kwenye bomba hili, sawa, hii inayoshonwa luksi, kachana kwa ndani, amekwisha ziingiza. La 4. Roho unaziona mapema za binadamu. Maadili yamekufa na yanazidi kufa. Inna khalakna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Sasa malezi ya kiroho ni muhimu sana, ni muhimu sana. Haya ndiyo yatamtengeneza mtu kuwa mtu, na haya ndiyo yatamtengeneza mtu kuwa mnyama. Inategemea anavyolelewa roho yake. Na mazingira ya nyumbani ni muhimu sana kujenga msingi wa maadili mema na maadili bora kwa mtoto. Mtoto hawezi kukua vizuri kiroho kama baba na mama ni kutiana magumi. Mkiachana wiki, mtoto anashangaa, mbona nyumba haijachangamka? Kumbe huwa mnaachana siku mbili, ya tatu magumi mateke. Watoto wanauawa kimaadili, wanaathirika kisaikolojia. Ndio kwa malezi ya kiroho sasa yana process yake ndefu. Ha? Roho hii tunayoizungumza ni sehemu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Allah anavyosema katika sura ya 15 kuanzia 28 29, fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqaulahu sajidin, nitakapomkamilisha mwanadamu nikapulizia roho itokanayo na mimi, malaika wanaambiwa mtamsujudia. Anasujudiwa mwanadamu kwa sababu ana roho ya utu, ana roho ya ubinadamu. Ikigeuka, malaika hana haja ya kumsujudia mwanadamu wa namna hii, hana haja. Roho zimeharibika. Leo mtu unaibiwa, huna msaada. Mchana tena wanaokuibia vitoto tu vinakuchomoa na hakuna msaada. Sasa wamechukua bana, sema watoto hawa bana, hakuna msaada. Hawajachukua, sasa una bahati bana, hii njia hii hakuna msaada, hakuna msaada. Juzi pale kwenye kona pale ya kwenda Mwaloni pale ni mahali pabaya sana pale, hasa hao ndugu zangu wakishuka kutoka sijui Tabagumba huko na meli, mtu kachomolewa bwana, kamdaka mwizi. Mwizi ana pesa, ziko pesa bwana, nyekundu nyekundu, sijui zilikuwa laki, kamkwida mkono, msaada jamaa, msaada. Watu wanapita bwana, wallahi wanapita. Akatokeza kijana mmoja Muislamu na mwingine Muislamu, nadhani ni vijana wa Kirumba Waislamu, piga buti ule mwizi kapo babu, wakarudisha hela. Mwizi anachechema, wewe nini? Watu wengine wanaona ni sinema. Watu hawana silaha, hawana nini, hali ni hiyo.
Tumefikia that stage. Kamba ilikatikia wapi ya malezi ya kiroho? Unaona vizuri? Sasa haya ndiyo mambo muhimu sana sisi kama Waislamu, hasa hii sehemu hii. Ha? Kwa sababu mwanadamu ameumbwa baina ya unyama na umalaika. Ndio alivyoumbwa. Allah amemuumba mwanadamu baina ya unyama na umalaika. Mwanadamu akiendeleza nafsi yake kama Allah anavyotaka, malaika na mwanadamu anakuwa zaidi ya malaika na malaika watamsujudia. Lakini akiidunisha nafsi yake akaacha ikatawaliwa na maadili mabovu ya shetani, basi huyu mwanadamu anakuwa mbaya kuliko mnyama. Kuliko mnyama vipi? Mnyama akimshambulia mnyama mwenzake ana sababu hizi: kula na kujilinda basi. Simba akishiba bwana hashambulii, analala mpaka kisagike, anye asikie njaa. Sawa sawa. Mwanadamu hata kama amesaza bado ataua, hata kama ana shibe ya miaka yote bado ataua tu.